Katibu mkuu huyo amesema katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mamlaka hiyo ni lazima pawepo na mashirikiano ya kutosha baina yao na kuweza kufahamu taratibu ya mamlaka, ikiwa ni pamoja na kuweza kusimamia bidhaa ya maji na nishati, huku kwa sasa mamlaka hiyo ipo katika kusimamia mafuta kwa kuweza kupanga bei kwa kulinganisha na hali halisi katika soko la dunia na kuweka ubora katika bidhaa hiyo.
Kuweza kujua kile kiwango halisi kinachoingia nchini kwa maana hiyo na mapato ambayo yanatarajiwa. Moja katika kitu muhimu kwa serikali yoyote ni kusimamia mapato ambayo yanakusanya, kwa sababu mapato ndiyo mwendelezo hatimaye wa programu zote za serikali. Kwa hivyo ZURA tunategemea kwamba itakuja na mikakati hiyo.
Akiwasilisha mada ya dhana ya udhibiti katika mkutano huo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar, ndugu Haji Kali Haji, amesema ZURA katika kusimamia majukumu yake ya kila siku inakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Uchakachuaji wa mafuta, hili bado ni tatizo. Vituo vingi vinachakachua mafuta, hasa wanachanganya mafuta ya diesel na mafuta ya taa. Uuzaji wa mafuta katika maeneo ambayo sio rasmi, wananchi kuto kuchukua risiti. Kinalo mamlaka ni changa, lakini tayari tumeshaandaa mikakati endelevu ya kuweza kulisimamia.
Akichangia katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mwanajuma Majid Abdullah amesema tatizo la uchakachuaji na wizi wa mafuta katika vituo vya kuuzia mafuta umekuwa mkubwa, hivyo ameiomba mamlaka hiyo kuweza kulifuatilia suala hilo sambamba na kuitaka mamlaka ya maji kuangalia upatikanaji wa maji na kuweza kulinganisha na takwimu wanazozitoa.
Ufuatiliaji wa wananchi humo vijijini wanavyolalamika maji. Unasema mkoa wa Kusini tuko katika hali hii, lakini upatikanaji wa maji tofauti na yale ambayo yanazungumzwa pale katika taarifa habari. Mpaka wakati mwingine watu wengine wanaguna, wanaona ule ni usanii fulani. Kwa hivyo naomba ZAWA, pamoja na kwamba hawajafikia yale malengo ya asilimia ambazo zinatakiwa, kuna mapungufu tunajua, lakini pia pale ambapo yapo tumeshafikia asilimia ile, kweli maji yanapatikana.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.